Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, kumekuwa na utaratibu fulani hivi kwa media channel au YouTube channel tofauti tofauti, huwa wanaposti au wanazusha vifo vya wasanii au watu maarufu ndani ya nchi. Ya utaratibu huu kwamba walianza kufanya kwa Aslay Isiaka, wakaja kwa Rose Muhando, Bahati Bukuku, hata kwenye Boni Mwaitege nao waliweza kumzushia, ambapo sidhani kama wanakuwa wapo sahihi na sidhani kama sheria za nchi zinaruhusu au kiubinadamu tu kwamba inakuwa wamepatia, kwa sababu kumzushia kifo binadamu mwenzako kitu ambacho ni kibaya actually. Na this moment wameenda mbali zaidi wa msanii mkubwa sana Salim Ahmed Isa almaarufu kama Gabo, ya kupitia YouTube channel yao waliweza kuposti kwamba Gabo amefariki, na watu wengi sana waliweza kusononeka au kama sio kusikitisha juu ya taarifa hili, kama unavyofahamu kwamba ukizungumzia Bongo Movie ukisipomtaja Gabo kwa sasa unakuwa bado hujaitaja Bongo Movie. Ya Gabo ni mtu ambaye anaishikilia sana Bongo Movie kwa this time baada ya kuondoka wa marehemu Kanumba. Hivyo basi taarifa hiyo kwamba watu wengi sana waliweza kusononeka na kusikitika kwamba Gabo amefariki. Actually taarifa sio rasmi na taarifa sio za ukweli, walikuwa wamemzushia Gabo ni mzima wa afya tele. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Gabo aliweza kuiona taarifa hii, na actually kwa kutaka kuuzilishia umma na kuzilishia mashabiki kwamba Gabo yupo na afya tele, bado anapumua, aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: hivi ni kweli Watanzania tumefikia hapa tena bila uoga kabisa, mtu anaposti kuwa mtu amefariki kweli? Nauliza, ni kweli? Je, TCRA mambo haya mpaka lini? Na mlionifanyia hivi Mungu atanilipia na rehma na baraka tele kwangu. Hayo ndo maneno ya Gabo Zigamba baada ya kuona kwamba watu wamemzushia taarifa ya kifo na kutaka kudhihirisha kwamba yeye yupo hai, ni mzima, akiwa na afya tele. Bwana, hiyo ndo taarifa ambayo tumeweza kukuletea ndugu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Tuseme tu kwamba kwa taarifa nyingine nyingi za ndani kabisa usisahau kusubscribe. Fanya kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu hapo kwenye video yako inapokuwa ina play, kuna neno limeandikwa subscribe kwa maandishi mekundu. Fanya gusa hilo neno, alafu kuna alama kengele itatokea, fanya gusa na hiyo alama kengele. Na ukishafanya hivyo ndio utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zote ambazo zitakuwa zimetokea kila siku. Hii ni Nyundo TV.